Kumekuwepo na taharuki nyingi kupitia kwa mashabiki wa Founder TZ kwenye mitandao ya kijamii baada ya kile ambacho ni sitofahamu kupitia kwa dogo huyu ambaye ni Founder kuweza kufuta picha zote kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ambao hivi sasa anatumia kwa jina la I am Founder TZ. Na hapo nyuma dogo huyu bwana aliweza kuposti picha nyingi sana, na ikiwemo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo kwenye kubrandi ngoma yake ya Nitatokaje na ile ya Msukule pamoja na ile ya Nisapoti. Na kulikuwa na picha ambazo alikuwa amefanya interview kupitia Wasafi Media baada ya Babu Tale kuweza kumpatia shavu ya kuweza kumuita jijini Dar es Salaam kuweza kukutana naye, lakini vile vile kuweza kumpa ahadi za hapa na pale. Lakini vile vile Founder akaendelea kuposti baadhi ya clip ambazo zimekuwa zikionyesha ile promotion ya nyimbo zake ambazo amekuwa akizitoa. Sasa hivi sasa bwana, ukiingia kwenye akaunti rasmi ya Founder TZ kwenye Instagram yake utakutana na picha mbili mpya ambazo ameposti kama branding ya kuweza kuachia ngoma mpya ambayo ameipa jina la Niepushie, ambayo itakwenda kutoka hivi karibuni. Sasa picha hizi bwana zimeweza kufutwa zote kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, huku mashabiki wengi wakiuliza labda ni nini ambacho kinaendelea juu ya hiki ambacho kimetokea kwa Founder TZ. Labda huenda Babu Tale tayari amekwisha amua maamuzi mengine mapya juu yake, au kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja juu yake kipo sirini, kwa sababu tumezoea kuona baadhi ya wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania wakitoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwa wanafuta picha zote, labda kwa malebo, lakini vile vile hata kwa wachezaji wakihamia timu nyingine huwa wanafuta picha zote kupitia kwenye akaunti zao rasmi za Instagram. Na tunafahamu kwamba Instagram ni moja kati ya mtandao wa kijamii maarufu zaidi hapa duniani na umekuwa ukitumiwa na watu wengi kwenye mambo mbalimbali kibiashara na mambo mengine mengi. Sasa Founder hivi sasa amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada ya picha zake kuweza kufutika kupitia kwenye Instagram yake, na ameacha picha mbili tu ambazo ameweza kuzipost hivi karibuni, na katika picha hizo ni picha ambazo zinaonyesha ni kwa jinsi gani alivyokuwa location kuandaa ngoma mpya. Sasa watu wanajiuliza, kimya kimekuwa kikubwa kwa Founder TZ. Tuliona issue yake kupelekwa shule haikuendelea kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, na sasa hivi Founder yuko pale Nyarugusu Kigoma nyumbani kwao akiendelea na shughuli zake zingine, huku baadhi ya interviews zikionyesha kwamba Founder anajipanga kwa vitu vingine vingi ambavyo vinakuja, na watu wanasubiri kuona ni kwa namna gani Founder atakuja kivingine. Sasa sitofahamu hii bwana imeweza kutufanya sisi ZTV kuweza kuchunguza zaidi kujua ni kwa namna gani Founder anaendelea hivi sasa juu ya kazi zake za kimuziki na mambo yake kiujumla. Sasa cha muhimu kabisa ni kusalia nasi ZTV kwa sababu tutakuwa tunakujuza chote ambacho kinaendelea juu ya dogo huyu Founder TZ. Kwa kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare kutakusogeza wewe kuwa karibu na sisi siku zote kwa ajili ya kuweza kupata habari kemkem.